Kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Mkono namna hii ili watu wakujue. Haleluya, haleluya. Lakini tumekuwa na mchungaji wetu kiongozi, mchungaji kiongozi wa eneo la Kimara wa kanisa la Pentecoste PCC. Hebu anapunga mkono, shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Tunaye mchungaji Leonard Mania kutoka kanisa la PAG karibu na dampo kabisa. Tuna mchungaji wetu kutoka pale makao makuu, kwa askofu wetu anayeitwa Efraim Joseph. Hebu tupunge mkono namna hii. Amen. Lakini pia tunaye mchungaji Isaya kutoka kule Kigoma ambaye amekuja na kwaya ambayo imeimba live. Hebu simame tupunge mkono kwa namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu muda wetu umekimbia.
Na kazi zake zinaonekana. Mungu akubariki sana. Na niseme kwa wale ambao bado wako nyumbani wanasikia sauti hii, hebu jitokeze basi, maana mahali hapa kuna majibu ya matatizo yako, kuna msaada kwa changamoto ulizonazo. Mungu awabariki. Ninaamini Bwana anakwenda kutuhudumia. Barikiwe na Bwana. Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tutoe upendeleo. Kuna kwaya zimetoka mbali. Amen. Kuna kwaya ambayo imetoka Tegeta. Jamani, acha tuwape waimbe. Wametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wahini muimbe wimbo mmoja, watu wa Mungu. Watu wengine mtatusamehe bure kwa sababu
Leo iseme sasa, iseme leo, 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 iseme sasa. Kitu gani kinachomshinda Mungu? Ni jambo gani linalomshinda Mungu? Ni neno gani linalomshinda Mungu? Ni jambo gani linalomshinda Mungu? Liseme leo, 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 liseme sasa, liseme leo, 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 liseme sasa.
Tabu hizo na shida hizo ulizo nazo, mapito hayo magumu hayo uliyo nayo, kwa tabu hizo na shida hizo ulizo nazo, magumu hayo mapito hayo uliyo nayo, mweleze Mungu awezaye kufanya, mweleze Mungu awezaye kutenda,
Mwenyewe yule mzee hajaziunga, muongo, alikuwa anataka kuondoka tu.
Jina lake vipofu nao wanaona,
Yule mzee alikuwa anafanya tu ili aondoke, lakini hizi bezi hazilii.
kwa jina lake viziwi nao wasikia,
Kwa hata muda ule tunaongea zilide.
kwa jina lake viwete nao watembea.
Yaani yeye mwenyewe pale alipigiwa simu alikuwa na haraka ili aondoke.
Ni jambo gani linalomshinda Mungu?
Kwa hata ukigusa kwenye zile njia haikubali.
Unaona pale, unaona kule kwenye
Niseme leo,
nini? Kwenye nini kule?
niseme sasa,
Nimepandisha hadi mwisho kwenye mixer, kule kwenye nani booster nimeongeza mpaka mwisho.
niseme leo, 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 niseme sasa.
Mziki umekuwa mwepesi sana.
Eh?
Mziki umekuwa mwepesi sana. Ila kama mwanzo nisikia bezi inalia kidogo au hakuna tatizo.
Ile nimalize hapa nikaangalie. Au shika hapa nikaangalie.
Hebu nenda.
Ongeza makofi na vigelegele tena. Simama kwa miguu yako miwili, simama kwa miguu yako miwili. Simama tu kwa miguu yako miwili. Simama tu kwa miguu yako miwili. Niseme tu ya kwamba leo ni siku yetu ya mwisho, mkutano wetu wa nje, na mtumishi wa Mungu amefanyika baraka kwetu. Ni wapongeze wachungaji na wengine wote ambao mmeshiriki kwa namna moja au na nyingine, serikali ya mtaa na wengine wote. Mimi nitoe shukrani zangu, na kesho tutakuwa ndani, nikukaribishe. Na wakati huu nikuletee mhubiri wetu Majaliwa Ostaz aliyeokoka. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu, ongeza makofi tena. Yeah. Muda wetu sio rafiki kabisa. Hebu shangilia kwa makofi huko uliko. Tunamshukuru Mungu, unaweza kuketi. Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali alichotupa.
Tumeiona vita toka siku tunaanza mkutano hapa, tumekuwa na vita. Umeme ulikata nyumba mbili tu, nyumba tatu. Yaani mji wote wa Dar es Salaam umeme ulikata nyumba tatu tu. Lakini na leo tumeiona vita. Mara umeme umekata, jenereta imewashwa, bezi tena spika zimekata. Lakini lazima injili iende tu. Hata wakati wafanyeje, lazima injili ifike. Sema amina tena. Ongeza amina tena nyingine. Unaweza kaongeza ongeza sasa sauti angalau kidogo sasa. Maana besi imekata, kila kitu kimekata, basi na sauti unibanie. Ongeza sauti. Sema amen. Haleluya, haleluya. Nami pia nina sababu ya kumshukuru Mungu kwanza kwa kanisa la PCCT likiongozwa na askofu wetu Frederick. Mungu awabariki sana. Lakini pia tunaye baba yetu hapa wa kanisa hili ambaye ni katibu wetu. Mungu akubariki mchungaji kwa kuona vyema ya kwamba mimi naweza na ninafaa kuwepo hapa kwa ajili ya kulileta neno la Bwana. Sema amen. Kamati yote na baba yangu mdogo pale mchungaji FR, hebu nyosha mkono wa kuona watu wakujue. Huyu ni baba yangu mdogo. Piga Yesu makofi kwa ajili yake. Ni baba yangu mdogo kabisa. Na ana vyeo kama viwili hivi. Vyeo kama viwili, ni babu yangu alafu ni baba yangu mdogo. Kwa mke wangu ni baba yangu mdogo, kwangu mimi ni babu yangu. Sasa ilikuwaje? Utanitafuta ofisini. Sema amen. Haleluya. Niwashukuru wachungaji wote, niwashukuru kwaya kutoka Kasulu. Mungu awabariki sana. Imefanyika kuwa baraka mkiongozwa na mchungaji. Mungu akubariki sana mchungaji kwa moyo wa upendo. Umeacha kazi zako huko kwa muda wote huu, umeona vyema tuwe pamoja na mama mchungaji na kwaya yote. Hebu nyosha mkono pale, pige makofi wa watu. Na watu wote ambao tumekuwa wote kwenye mkutano tangu tulipoanza, tumemwona Mungu hapa. Watu wanasema ni watu wangapi tu, hao wangapi tu watafanya nini? Si tumefanya hapa? Si Mungu ameonekana? Mungu anaangalia, haangalii wingi. Amesema nami nikatafuta mtu atakayesimama mahali palipo. Mungu anatafuta mtu, hatafuti watu. Huyu huyu mmoja huyu aliyeponywa hapa ndo Mungu anamtaka. Huyu huyu mmoja aliyeokoka hapa ndo Mungu alikuwa anamtafuta. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna mtumishi mmoja duniani ni maarufu sana, anaitwa Reinhard Bonnke. Lakini wapo watumishi wengine kina William Branham, wako wengi. Sasa mtumishi mmoja akaandaa mkutano wa zaidi ya milioni 20. Milioni zaidi ya 20. Kahubiri mkutano wa siku 5, lakini siku ya mwisho, siku ya kwanza ya pili hakuna aliyeokoka mpaka ya 4. Siku ile ya mwisho ameshakata tamaa, ndio anajitokeza baba mmoja. Akasema mimi niko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Yeye mwenyewe akawa anamwangalia, anamdharau. Sasa na huyu mbona hata kusimama kwenye wokovu sidhani kama atasimama. Wakati huo anamlilia Mungu, anasema hivi, Mungu, gharama zote hizi anaokoka mtu mmoja. Akaokoka yule mtu akaenda. Baadaye akarudi ndani kwenye chumba kumuomba Mungu, kumlalamikia Mungu, kwa nini nimeandaa mkutano mkubwa, tumeuandaa wa gharama kule Uingereza, alafu ameokoka mtu mmoja. Wanakuja tu maelfu ya watu, ikifika kupokea Yesu watu wanasambaa. Kuna watu wanatafuta mikate, hawatafuti neno. Wanakuja kwa ajili ya mikate tu. Wanatafuta uponyaji, akija kwenye uponyaji ukishamwombea tayari amerudi kule kule. Ndio hao ambao wamejaa kwa manabii wa uongo huko, kwenda kutafuta miujiza na uponyaji. Basi ameona watu wanapokea magari, majumba, manini, anafurahi tu. Anaona nikienda kule nitapata majumba, nitapata magari.
Wewe Ayubu.
Akitoka kule anaenda kwenye mambo yake yale yale, bado ni mzinzi, ni mlevi, ni kahaba.
Ah wewe. Eh?
Nilikuwa huko Kibo huko kwa Pastor Obedi Katunzi, aliniomba niende huko kwa ajili ya kuwatia moyo.
Njoo mwanangu.
Kuna mambo ya ajabu sana ukiingia kwenye chaneli yao ya Shuhuda za Kweli TV, utaona yaliyotokea pale. Binti mmoja amenaswa. Wakati naombea watu pale wamelipuka na nini, akatokea binti mmoja kalipuka mapepo. Yakasema, kwa nini umekuja hapa?
Sio dogo.
Alafu wewe Pastor Obedi Katunzi, kwa nini umemruhusu mtu aje hapa?
Njoo njoo. Eh? Njoo shika.
Amekuja kufichua siri zetu. Siri zetu.
Ana mimi nataka njoo.
Na mimi shuhuda zangu huwa haziishaki. Nimalize ile ya kwanza eti maana waga anapandiliana tu. Sema amen. Sasa turudi kule kwa nani, kwa yule mtumishi. Alipoenda kuomba, Mungu akamwambia, si uliomba watu waokoke? Maelfu ya watu. Tena yeye aliomba maelfu ya nini? Ya watu. Sasa Mungu akamwambia, huu uwanja naona utoshi maelfu ya watu, kwa sababu wanaotakiwa kuokoka ni watu wengi sana ulioomba. Sasa hakujua kilichotokea. Akamwambia, huyu mmoja ndo nilimkusudia aokoke kwenye mkutano huu. Akahisi utani. Baada ya miaka kadhaa akashangaa yule aliyeokoka siku ile ndio mhubiri mkubwa ambaye alileta uamsho duniani na hasa Afrika. Amehubiri Afrika karibia kila nchi na maelfu ya watu wameokoka. Piga Yesu makofi. Akili za Mungu si za mwanadamu. Watu wao wanaangalia gharama za mikutano, wachungaji mnaangalia gharama za nini? Za mkutano. Nafsi moja ya mtu ni ya thamani kuliko gharama za mkutano. Japokuwa ngoja nikwambie, gharama za mkutano huwaga tunazitoa na nini na watu wanaokoka, ila tunachukua gharama ndogo kuwapoteza wale waliokoka. Hii imekuwa hatari sana. Watumishi hawajanielewa. Nisikilize. Watu wanaokoka mnaweza mkatumia hata milioni 5, 20, 10, 7 mkahubiri mkutano kama huu, watu wakaokoka. Lakini wale waliookoka gharama ya kuwatunza inakuwa ni ndogo. Unajikuta mtu ameokoka, lakini watu wanatembea tu kumlea, kuendelea kumuona. Natakiwa aendelee kukua kiroho, aendelee kutembelewa, atiwe moyo. Nasema wazi tu ili watu wote wajue hapa. Kuna wengine wametoka makanisa yao huko. Sema amen. Sidhani kama nitafika huko kwenu leo. Sasa lazima niseme, tunatumia gharama ndogo kuwapoteza watu waliookoka. Hatuwafuatilii, hatuwatii moyo, hatuendelee kuwajenga, kwa sababu kuna mtu mwingine akishaokoka. Ngoja nikwambie, mimi nilipompokea Yesu kwa mara ya kwanza nilirudi nyuma miaka miwili, miaka miwili kavu, na hakuna aliyenifuatilia, hakuna aliyekuja kuniuliza kwamba unaendeleaje, hakuna. Miaka miwili majini yani siku ile nampokea Yesu, majini akaniambia, we mpumbavu, kafiri mkubwa wewe, yani unaenda kuwa kafiri, kula nguruwe. Maswali yakawa mengi, mwisho wake nikasema huu ujinga kabisa, toka huko wokovu. Sikiliza, wokovu ni vita. Sema vita, sema vita. Lazima shetani ataendelea kumvuta huyu mtu, haiwezekani uende kule, kwa sababu anajua ndio kuna uponyaji. Huyu binti ametoa siri nyingi tu, akasema huyu dada tumemnasa kwa njia ya redio. Redio gani? Redio ya kina Mwakatare. Si tunasema wazi, kwani si wamesema wazi? Hata ukienda mitandaoni kule tayari ameshaenda huko. Na lazima tuseme wazi ili watu wapone. Hizo redio za kina Mwamposa mnafuatilia mafuta, maji, nini, ni hatari sana, na wamekamata redio karibia zote. Wahubiri wa kweli kina Bishop hapa hawezi kwenda kuhubiri tena hapo kwenye hizo redio. Ukienda unapewa masharti magumu, usitaje juu ya habari ya maji, vitu vya upako, hubiri tu habari nyingine. Sasa mimi huwezi kunipangia kuhubiri. Lazima nihubiri kweli ili watu wapone. Na leo kinachoua makanisa na kuua Wakristo na watu wengine ni kwa sababu hatuhubiri kweli. Hapa nikihubiri tu kuna wachungaji wanasema, unaona sasa huyu dogo huyu inaonekana theolojia haijui. Injili ya kweli sio theolojia tu, haitoshi. Inahitaji Roho Mtakatifu. Sasa hivi hatutakiwi kupakana pakana mafuta kwa mgongo wa chupa.
Umeme.
Pita wewe utajua tu wewe utakavyoamua, Roho Mtakatifu atakuongoza lini kama hana huyo Roho Mtakatifu.
Achana nao.
Huyu binti akasema alikuwa anafuatilia madhabahu yetu kwenye redio, ndio tukamnasa kwenye redio. Hebu fikiria, kwenye nini? Akasema tumemnasa na yuko madhabahuni pale, na mimi ni mzimu wa Lwakatare mwenyewe. Yaani Lwakatare mwenyewe ndo anasema pale. Sasa wewe unasema nini? Ni mzimu wake. Ile ni madhabahu yetu na tunatumika na mtu fulani, sijui ndo amebaki pale na kina Dastan Maboya na kina nani wote hao. Mimi nimeambiwa kusema ukweli, wewe nitafute uniue, huniwezi na sitakufa. Nilipoambiwa niseme, nilikataa, nikasema wataniua. Mungu akaniambia wewe, mimi ndo nimekutuma ili watu wapone na hakuna atakayekugusa. Kama wako tayari kuniua, wakamuue Yesu kwanza. Wakimuua Yesu aliyoko ndani yangu, basi wataniua na mimi. Yule binti, sikiliza, nenda kafuatilie pale. Anasema hivi, yani wewe wewe mtumishi, sijui umekuja, kwa nini umekuja kufichua siri zetu? Alafu nikikuangalia moto unawaka kuanzia kichwani mpaka miguuni. Yani wewe ni mshenzi kweli. Lazima siri zote zifichuke kwa jina la Yesu ili watu wapone. Ngoja nikwambie, tusipokuambia hii ni nyekundu alafu hii ni nyeusi, hutaelewa. Hatupakani mafuta hapa. Eti usitaje majina ya watu. Mbona wao wanataja ya kwetu? Sikilize, ni hatari sana. Ni hatari sana. Yaani mimi mpaka nashindwa hata nielezee kwa namna gani. Ni hatari sana kizazi hiki kujua kweli huyu ni mtumishi sahihi au huyu sio sahihi. Ni hatari sana. Inahitaji ukae vizuri na Mungu wako, uwe na uhusiano wako mzuri. Hawa ni kondoo, ni zaidi. Wanasema hivi, Biblia inasema Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo wanaokuja wamevaa ngozi za nini? Za kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Wanahubiri kweli na ni Biblia hii hii, neno ni lile lile. Sasa nitaka leo nikuonesha hapa maandiko ambayo wanayatumia kuwadanganya watu. Anza kuandika hapa haraka haraka. Wasiokuwa na akili na ufahamu mpana wanapotezwa. Wanakwambia hata sisi tunahubiri Biblia ile ile. Sikiliza. Na sasa hivi, zamani walikuwa hawakemei dhambi, walikuwa sasa hivi wanakemea ili uamini kwamba na wao wako sahihi. Anakemea dhambi, anahubiri utakatifu, na anaweza kuwaambia mfunge na kuomba na mkafunga. Lakini nyuma ya pazia, nguvu iliyoko kule nyuma yake ni hatari. Shida sio kufunga na kuomba. Shida sio kukemea dhambi. Shida ni madhabahu hiyo, ni madhabahu ya nani? Kuna maandiko wanayatumia hapa juu ya habari ya vitu vya upako. Wanavita sasa hivi wamevilasimisha lasimisha. Naomba leo ni siku ya mwisho niseme. Nimekuwa nikidokoa dokoa tu. Na shetani alikuwa anajua kwamba leo nakuja kupasua hiyo siri. Na ndio maana amepiga vyombo, amepiga umeme, anajua. Walisema kwamba huyu binti tumemzuia asiende kanisani kwa sababu tulijua leo upo, siri zetu zitafichuka. Lazima zifichuke kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe kukasirika maana yake ni mshirika wao, kasirika, ila kweli imeingia kwa jina la Yesu. Lazima uijue kweli ili uwe huru. Haleluya. Mimi ndo nimetumwa hivyo, na nisiposema mimi huwaga napigwa sana. Nasikia kifungo kizito. Na huwa huduma yangu inakwisha. Kwa sababu gani? Huwa nasikia Mungu ananipiga mwenyewe. Nikifunguka tu naona na anga linafunguka. Kuna wakati nimeenda naandaa somo, nikifika madhabahuni Mungu ananiambia hapana, piga hapo. Kwa sababu dunia imekwisha. Yaani tusidanganyane wachungaji, mna washiriki sio washirika hapo makanisani, ni washiriki. Akija kanisani unamuona yuko smart, yuko vizuri, lakini ndani ana maji ya upako, ana mafuta ya upako, ana vitambaa vya nabii. Wengine wamebandika mpaka meza ukutani, wengine wamebandika mpaka kwenye magari yao. Anakuambia hii ni stika ya nabii itakulinda. Hivi stika ndio inatulinda? Ushenzi mkubwa. Tunalindwa na damu ya Yesu, sio stika. Eti stika ya nabii fulani ndio itakulinda. Weka pale, ning'iniza, kabandike ndani. Mnauziwa mpaka watu wali, kuna operation ilitembea hapa, sijui vuka kabla ya kuvuka, vuka mwaka kabla ya kuvuka mwaka.
Watu waliuziwa mafuta yakaisha madukani, wakauziwa maji yote yakaisha, mpaka wakaambiwa kaleteni na mafuta ya kupaka kwenye nyumba. Rangi ya mafuta. Watu wakaletewa rangi za mafuta, ndoo unauziwa 150,000, ndoo 150,000. Wananunua wajinga, kwa sababu wajinga ndio wali wao. Hivi rangi itakulinda wewe? Rangi itakulinda wewe? Acha upumbavu wewe. Unalindwa na damu ya Yesu, sio rangi. Na ni kwa nini wamekamata fahamu za watu kwa mafundisho? Sasa ndio nakupeleka hapa. Sema amina. Maandiko wanayotumia manabii wa uongo kuwapotosha watu kwenye Agano la Kale na Agano Jipya. Wana display kabisa na kuambia, si unaona Yesu alifanya hivi, mitume wake walifanya hivi, wanafunzi walifanya hivi, na sisi kwa nini tusifanye hivi? Helelelele. Na wewe unasema ila ni kweli. Ukiona miujiza inayotendeka pale unasema ila ni kweli, huyu ni Mungu kabisa. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Simeoni mchawi. Huyu Simeoni Biblia inamtaja kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 8. Alifanya miujiza ya ajabu kama hiyo anayoifanya. Biblia inasema wazi, alifanya miujiza, hatuna muda tungesoma, maandiko ni mengi. Alifanya miujiza ya ajabu mpaka watu wakasema hakika huu ni uwezo wa Mungu aliye wapi? Juu. Hii miujiza ilikuwa ya kichawi. Akafanya uchawi, akawashangaza watu na watu wakaamini huyu ni Mungu. Akaanza kuwalia na hela, wanaleta sadaka, anakula kwa sababu hajadhihirishwa. Ili shetani ajulikane, maana yake anatakiwa Mungu awepo hapo. Mungu akifika shetani atajulikana. Tuliona hapa habari za Dagon, tukasoma Dagon na mashehe wameandikwa toka Agano la Kale. Mashehe hawajaanza leo. Ndio maana nilikwambia mimi siwatukani, nafundisha. Kwa sababu mashehe, ukisema neno shehe limeandikwa toka Agano la Kale. Shehe, mashehe wapo tu, wala sio Waislamu. Mashehe walikuwepo, sio tu Waislamu. Na ndio Wafilisti. Tumefundisha hapo. Sema amen. Sema amina wewe. Sasa nisikilize. Simoni akafanya uchawi mwingi. Sasa wakati Filipo anakuja katika ule mji, anakuta watu wameshammuamini, wakasema huyu ni Mungu. Na yeye anawaambia huu ni uwezo wa nani? Unaotenda kazi. Filipo alipofika akamtazama akasema huyu mpumbavu mkubwa. Kweli miujiza inatokea, watu wanapona, waganga wanafanya miujiza, wachawi wanafanya miujiza, Freemason wanafanya miujiza, shetani anafanya miujiza, kwa sababu magonjwa hayo yote yeye ndo ameyaweka na kuyamwaga duniani. Yeye ndo amemwaga. Kwa hiyo ana uwezo wa kuyatoa, kwa sababu anawatumia watumishi wake ili kuwaaminisha watu kwamba huyu ni mtumishi sahihi. Lazima afanye miujiza. Na Biblia imesema wazi, Wathesalonike wa pili kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 12 inasema Mungu amewaletea nguvu ya uharibifu ili watu waiamini hiyo, kwa sababu wapate kuangamizwa, kwa sababu hawakutaka kuifuata ile kweli wakapata kuokolewa. Watu leo hawaitaki kweli ya Injili. Wakiona kanisa lina watu 20, hapa hamna Mungu hapa, huyu mchungaji huyu feki kabisa. Sikiliza, huwa nawaambia bora mbaki watatu lakini mnaenda mbinguni kuliko kuwa na watu 10,000. Yaani kigezo cha kwenda mbinguni sio idadi ya watu, ni utakatifu na haki peke yake. Hicho ndio kigezo cha kwenda mbinguni, hakuna kitu kingine. Tena kuna watu wananihoji mitandaoni, kwa nini sasa watu wengi wanaenda kule, tena wenye akili timamu, wenye degree na maprofesa? Kwani kuwa na degree ndio kumjua Mungu? Ishi. Kwani hiyo si degree tu kama degree zingine makaratasi? Kwani aliyeziandaa hizo degree ni nani? Si degree za kidunia tu. Tena walioandaa hiyo mitaala ni waabudu shetani. Kwa sababu dunia hii inaendeshwa na waabudu shetani. Wanatengeneza mitaala zile syllabus kwa kuangalia mtazamo wa dunia na mienendo na mielekeo ya dunia. Hao ndio wamekamata siasa, wamekamata nini za dunia. Sijazungumzia Tanzania sasa, mimi sijui. Sema amen. Wale wamekamata uchumi wa dunia, wamekamata nini? Ndio maana nikamwambia hizi ni dalili za siku za mwisho. Tunaishi kipindi cha mwisho. Kama dini moja tayari inaitwa Chrislam, ukiunganisha pale Chris plus Islam, maana yake Chrislam, maana yake nini? Ukristo unaungana na Uislamu, inakuwa dini moja. Hii ni mikakati ambayo imeshatengenezwa toka Abu Dhabi kule. Dini ile inatembea mpaka sasa hivi, iko Nigeria, iko wapi? Dini moja. Huku msikiti, yani jengo wanasali kwenye jengo moja.
Wakristo, Waislamu, kwamba wote tuwe kitu kimoja, dini moja, tuachane ubaguzi, tuachane na vita. Hii imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo 13. Yote haya lazima yatimie. Lazima dini itakuwa moja, pesa itakuwa moja, inaitwa World Coin, imeshazinduliwa, inaitwa World Coin au World Currency. Unaelewa nachosema? Unaelewa nachosema wewe? Sikiliza. Kadi ile imeshaandaliwa tayari, ile kadi. Hizo NIDA hizo mnazoziona ndio mwelekeo tunaelekea huko, na muda si mrefu mtasikia inatengenezwa kadi moja. Humo humo kutakuwa na bima ya afya, humo humo kutakuwa na NIDA, humo humo siku na nini nini, kadi za benki humo, kila kitu. Kwa nini inatengenezwa chip? Kwa tunaenda kwenye swala la nini? Fingerprint. Finger nini? Print. Kila kitu ni kubonyeza tu. Ukienda Japan, ukienda China wanafanya hivyo. Ukienda Marekani, Uingereza, sasa kuna maduka ambayo tayari yamesha develop. Kwa hiyo ukigusa tu unafika pale, hamna haja ya kutembea na mapesa mfukoni. Ni kufika tu unabonyeza pale, ukigusa unalipia pesa tayari. Kila kitu ni fingerprint. Maana yake nini? Damu yako ndio inafanya kazi sasa. Nakwambia ni hatari tunakuelekea. Imebakia tu dalili moja aliyoisema Yesu ya kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limeingia patakatifu, asomae na afahamu. Hiyo ndio tumebakia. Na ndio maana ile hekalu linaenda kujengwa, nimesema juzi. Hekalu linaenda kujengwa muda si mrefu. Sasa wewe kama hujiandai, manabii wa uongo hao sasa ndio sio wa kusema. Wengine wanajiita kina Mungu. Zumaridi mpaka leo napambana na washirika wake wengi tu, nakutana nao. Wanasema Zumaridi ndio Mungu. Na yeye anajiita ni Mungu. Akikuombea ukapona, anakuambia hivi, nani amekuponya? Yesu. Ulimuona Yesu? Huyu Yesu ulimuona? Acha upumbavu, amekuponya Zumaridi. Alafu na watu wajinga jinga bado amekaa pale pale. Kama ni kweli huyu ni Mungu, sasa nimepona. Yaani anachoangalia ni uponyaji, haangalii aina ya uponyaji ni wa namna gani na umetoka wapi. Huwa nawaambia hizo operation komboa familia, maji umeweka pale nyumbani, haijalishi umeweka wapi. Shida ni madhabahu ya huyo mtumishi ndio inaachilia nguvu. Kuna mtu anasema ni maji ya nyumbani, chumvi za nyumbani. Hii nini? Shida sio chumvi. Mchawi mwenyewe anaweza akakuroga, yuko Marekani, wewe uko hapa. Tulikuwa tunaweza kumtibu mtu hata kama yuko Kenya. Unamwambia tuma jina yako matatu. Ukishamaliza unaitwa nani? Fulani fulani fulani, kesi imeisha, tuma sadaka yako. Anatuma sadaka 200,000, 300,000, 4. Anamwambia kesi imeisha. Unaangalia, unasoma nyota, unaangalia aina ya tatizo alilonalo, unamwambia, unamuita jini fulani, unamwambia nenda kamshughulikie. Kuna kajini kapo kule, nenda kakatulize. Unachukua jini kubwa lenye uwezo kuliko kale kaliko ndani yake, unatuma kule, unamwambia nenda kakatulize kale kajini. Kakifika pale anatulizwa. Maana yake ile jini kubwa linaingia ndani yako, linamtuliza yule mdogo. Anamwambia bwana mdogo tulia, huyu ni mteja wetu. Apumzike pumzike miezi miwili mitatu, alafu tutatengeneza kombora lingine lenye nguvu zaidi ya hili. Ili alitoa 300,000 arudi tena. Atamtafuta tu yule yule aliyemsaidia kwanza. Kwa sababu uponyaji utakumbuka ulikoutolea. Utampigia nimepona, nauma, niko anakuambia ye, ngoja nipime kuangalia. Aise, umetumiwa bonge la jini. Tena umeenda kukuzika kwenye kaburi. Yani hii vifaa vyake 1,000,000. Unauza hata gari unatuma. Si wajinga ndio wali wao. Sadaka kanisani hata shilingi 1,000 hutoi. Na wakati hapa uponyaji ni wa bure. Ni wa bure kabisa. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuzi. Hapo akikwambia hata peleka injili, bahasha ziko wapi mtumishi? Zimeisha. Tukimaliza hapa kuna peleka injili, ulete hapa. Sema amen. Wangapi wanataka wapeleke injili? Nyosha mkono juu. Alafu na zile bahasha zetu ziwasilishe sasa hivi. Wasilishe. Kuna wale waliochukua bahasha toka Ijumaa ngapi ile mpaka jana. Chukua, rudi, rejesha. Wamerejesha mtumishi. Nilisema ni laana, usikae na hiyo bahasha. Ni bora uache tu kuchukua. Usije ukachukua afu kaenda kutupa kwenye dustbin, ni hatari sana. Ni hatari sana. Mwili. Ukisoma kile kitabu cha Luka 10:30, anza na pale. Luka 10:30, nenda haraka sana. Huyu msomaji mwenyewe hata maiki hana. Sasa sijui anasomaje. Zimezima zote. Basi nifunulie unaniletea hapa. Fanya haraka, lazima tusome. Luka 10:30, mafuta yalitumika kama dawa, yalitumika kama chakula.
Au kiungo. Mafuta yalitumika kama mafuta ya taa, kuwasha taa kwenye hekalu. Sasa yalitumikaje kama dawa? Luka 10:30, 34. Naomba nisome hapa haraka. Wanakuambia hata Naamani alimwambia alijichovya mara 7 kwenye mto Yordani. Luka 10:30. Twende haraka. Inasema hivi. Nisome haraka haraka. Niende 33. Lakini Msamaria mmoja, tuanze 30 tu ili uelewe vizuri. 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha. Wakamtia nini? Wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale, alipomwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika usafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha, akizitia nini? Mafuta na divai. Mafuta na nini? Haya mafuta alitiwa wapi? Kwenye nini? Alimnywesha. Alimnywesha. Hili ni agano jipya, sio agano la nini? Nataka tuguse kwanza agano jipya, alafu tutaenda agano la kale. Hili ni agano jipya. Nisikilize vizuri. Mafuta sasa hivi wanatumia hayo mafuta ya wanatumia sasa hivi hayo mafuta ya mzeituni. Nilikwambia kuna michanganyiko ya vitu 72 vya kichawi mle ndani. Mafuta ya mzeituni yakiwemo, mafuta ya mnyonyo, panguso, vitu vya kichawi, madawadawa, mamsaka uchawi, manini manini, mafuta ya ngamia, mafuta ya kondoo yanatengenezwa, yanavundikwa kichawi, na mafuta ya maiti yakiwemo. Kuna viungo vya watu vinachukuliwa, usifikiri vinaenda wapi. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna kijana mmoja alienda kanisani pale Nigeria. Kufika kanisani amemwaga mchumba wake, sio ni mpenzi wake, wanajuana wenyewe, kwamba nenda kanisani. Akaenda kwa nabii mmoja. Alipofika akashangaa yule mchumba wake akimpigia simu mpaka saa ngapi hapatikani, mpaka usiku hapatikani. Kesho yake akaenda polisi, polisi wakafika pale. Kwa sababu muda unitoshi, naomba niende haraka. Wakafika pale, kufika pale wakatrack ile namba ya simu. Wakaona kwamba namba ya simu ilizimikia pale kanisani. Kufika pale kanisani wakamkamata mchungaji ambaye anaitwa apostle pale, nabii, prophet. Wakamchukua, wakachukua na wale wafanyakazi wakawaweka ndani. Sasa wakaanza kubana mmoja mmoja, tuambie, tumeona namba ya simu ilizimia hapa ya fulani, yuko wapi? Sasa ukibanwa vizuri, kuna wengine sio waaminifu, lazima atasema tu. Akasema, aisee, ni kweli huyu jamaa tulimchukua, tuliambiwa na apostle. Kwanza alimuita ofisini, alipoenda ofisini tukaitwa, tukawa tumeshatengeneza target, tukamkamata, tukamwambia ahamishe hela zote ziko kwenye akaunti yake, zikahamia kwa apostle. Baada ya hapo tukamuua. Tulipomuua kule kule ofisini, tukachukua sehemu za siri, vitu vya ndani, utumbo, maini, kila kitu, na ulimi na macho tukatoboa toboa. Kwanza walianza kumtoboa macho kwa sababu macho ni kamera. Macho haya ni kamera. Wakatoboa toboa macho, alafu nyuma ya kanisa lake, kwa nyuma kuna kashamba kama haka, kashamba kadogo tu. Akasema pale ndo tunawazikaga. Kule nyuma tumezika watu wengi sana. Hivi vitu mnavipeleka wapi? Tunaenda kukamua mafuta. Yale mafuta ndio yanatumika kuchanganya na mafuta ya nini? Ya upako na vitu vingine. Twende. Wakaenda mpaka pale. Wakaenda kule nyuma kuzikua kweli, wanamkuta. Hiyo clip mbona mpaka leo ipo mitandaoni, imezagaa kila kona. Akakamatwa yule apostle, amewekwa ndani. Lakini kwa sababu wana hela huwa wanatokaga tu. Sasa kusanya hela za wajinga nyingi, ana mabilioni na mabilioni. Wewe uko Kawe bilioni 5 point ngapi zimetumika kujenga tu hema. Nafikiri mchezo. Si hela za wajinga jinga nyie mnapeleka za mafuta. Wewe unaona ni 1000 moja hizo. Yeye anakusanya hela. Na juzi alikuwa anasema kwamba nataka niagize ndege. Nataka niagize ndege. Alikuwa Brazil. Anasema sasa nimeenda kwenye kiwanda cha ndege, nimeipenda ndege moja hivi nikaulizia, nataka niagize hela za mafuta hizo na maji ya upako. Makontena na makontena yanasambazwa mitaani. Alafu kishangaa sasa, cha kushangaza, yeye pale madhabahuni hao manabii wote wanatumia mafuta, chupa lile ni la kijani, chupa fulani ndefu lina shingo lembamba hivi. Ukimuuliza ile chupa siku moja mwende mkawaulize wenyewe mnaosali huko, sawa eh? Nakupa assignment, sawa?
Nenda kamuulize nabii, ile chupa unalitoaga wapi? Na lina nini? Kwa nini wewe hutumii mafuta ya alizeti? Unatuambia huko nyumbani tuweke mafuta yoyote na nini, ile pale madhabahuni unauza mafuta special. Yale mafuta ndio hayo mafuta ya kuzimu ambayo yanauzwa hata kwenye maduka ya Kiarabu, kwenye vifaa tiba. Kuna vifaa suna, kuna maduka ya suna. Inaitwa tiba ya suna. Yanatengenezwa. Ndio kina Dr. Sule ambao mnaona huko wanaenda wanakuja hadi Wakristo hata hapo uwanjani anakuja anapiga hela sana, amejenga mpaka hapo Kenya amejenga. Hapa Dar es Salaam ana mijengo ya kutosha. Hela za wajinga wajinga. Lakini ujinga ukipewa elimu kama hivi ujinga unaondoka, unakuwa mwelevu, unapona. Sasa tusiposema hivi utaelewa nini? Sikiliza. Yaani mimi na hasira nao hawa watu kama hawa na hawa Waislamu hawa, kwa sababu sisi tumefanya hivyo, tumefanya, najua kila kitu, hutanificha hata hiki. Naelewa utengenezaji wake kila kitu, nimefundisha Davista Mata Media. Nenda kule, fuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 11. Nimeelekeza kila kitu. Ila nikaelekeza baadhi ya vitu ile watu wasichukue wakaenda kutengeneza. Nikafundisha kama mchanganyiko wa aina kama 47 hivi. Ni hatari. Ni hatari sana. Yaani yale mafuta yanaweza yakaponya kansa, yanaweza yakaponya kisukari, yanaweza yakaponya pressure, kwa sababu mle ndani kuna mchanganyiko wa madawa ambayo yanatibu pressure, kuna mchanganyiko wa dawa ambayo yanaondoa kisukari, yanasafisha figo, na kuna mafuta ya nani ya mzeituni, ambayo mafuta ya mzeituni ni sumu, hayapatani na majini. Mafuta ya mzeituni hayapatani na nini? Na majini. Kwa nini? Ukichukua hata tunda la mzeituni ukaliweka ndani, jini haingii. Haingii. Kwa sababu kuna reaction kati ya ile vitu. Yaani uchawi ni reaction tu. Yaani ni kama tunasema, waga nawaambia hapa, uchawi ni maarifa tu, ujuzi fulani kwamba hiki ukikichanganya na hiki kinaua hiki. Kuna dawa fulani ukichanganya na dawa zingine inaua dawa zote. Ndio hiyo dawa ambayo walikuwa wanaitumia makamchape wale wa zamani, ambao walikuwa makamchape ni wachawi, alafu wanawachapa wengine uchawi. Sawa eh? Si mnasikiaga eh? Ana taaluma ya kufichua uchawi wa mwenzake. Hiyo ni taaluma tu. Lakini na yeye ni nani? Ni mchawi. Sasa hivi ni matapeli. Ndio umesikia Kigoma huko watu wameuana, wanaenda tena fichua, kumbe ni uongo mtupu. Tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kupandikiza mapembe kwenye nyumba ya mtu. Tunaandaa pembe, tunasuka shanga, tunafanya nini, alafu baadaye tunaenda usiku. Tunasimika, tunachimba. Si umelala nyewe wajinga wajinga, mmelala huko ndani. Tunaenda tunachimba pale, tunafukia vizuri. Alafu kesho yake unavaa yale manguo sasa meusi na mekundu. Unasema nimeona uchawi. Unakimbia mpaka kwenye ile nyumba. Nifichue nisifichue, fichua. Watu wamejaa pale wanapiga na ngoma. Unafika pale unaenda kiko huku, kiko huku, kiko huku. Kuna lipembe fulani unalitumia eti. Kiko huku, kiko huku, kiko huku, hicho hicho hicho. Unaingiza mkono pale, unaingiza mpaka chini, alafu unatoa hicho. Alafu wajinga wajinga anasema kweli alikuwa mchawi. Wamechonganisha wakaua watu huko Kigoma, mpaka watu wengine wamekimbia miji. Wapumbavu wakubwa. Nilitamani niwafuate, nilikuwa naangalia kwenye TV nikaumia kweli. Nilitamani niwafuate.